Bashadia mume wangu,
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwa yamemkuta maruhani.
naomba uamke tuongee kidogo, maana mimi hapa sina usingizi.
Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali
Nakusikiliza.
Bashadia,
wala kukea.
mbona umebadilika sana?
Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea.
Hauongei na mimi,
Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea.
shida nini mume wangu?
Sijui kanifanya nini, ila anachona karibia kufa, maana ndoto mbaya usoni
Nimechoka, naomba nilale.
Bashadia, maisha gani haya jamani?
mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.
Tutaishi hivi mpaka lini? Nakuomba Bashadia, Bashadia,
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwa yamemkuta maruhani.
nakuomba basi, naomba tuelewane kama zamani. Bashadia mume wangu,
Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Bashadia, Bashadia, yeye mwenzi unaniumiza, siwezi kulala
Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea.
mume wangu.
Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea.
Mage. Mage.
Abe bosi.
Nakuita kumbe upo ndani huko.
Nilikuwa ndani.
Sawa. Mage, nimekuita hapa kwa lengo la kukushukuru.
Kunishukuru?
Nina shukrani zangu za pekee. Wanasema mtu mwenye fadhila akitendewa vyema na mwingine huwa anashukuru.
Unamaanisha nini bosi?
Mage, kiukweli hamna kitu kinanifurahisha kama jinsi unavyompenda mwanangu. Mimi nakushukuru kwa ajili ya mtoto wangu. Najua yeye ni mdogo, anaweza akawa haelewi, lakini mimi kama mzazi wake naguswa. Unampenda sana mwanangu. Mwanangu ana furaha, ana amani kwa sababu yako. Shukrani yangu maana yake ni nini? Uendelee kufanya zaidi ya hivyo. Mage, mimi furaha yangu ni mtoto wangu ujue. Kwa hiyo ni hivyo. Nimeguswa leo, nataka nikupe zawadi na zawadi yangu ina masharti.
Masharti tena? Masharti gani?
Nitakavyokupa ukafanya hivyo hivyo kama nitakavyokupa. Kuna hela hii nataka nikupe. Naomba ukasuke upendeze, ukanunue nguo nzuri, viatu vizuri, itakayobaki utafanyia mambo mengine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kwa 1, kwa 2, 13, 14, 15, 16. Hii ni 160,000, sawa? Ichukue.
Ni bosi, hii hela nyingi, mimi 30,000 tu 20 ingenitosha.
Kanunue nguo nzuri kabisa na itakayobaki nyingine utafanyia mambo yako mengine.
Dada lakini akijua.
Mage bwana, hapa ni kwangu, pesa ni yangu, sawa? Kwa usijali kuhusu yeye, mimi nimekupa kwa dhati ya moyo wangu. Asante kwa kunilelea mwanangu.
Asante.
Sawa.
Kuna watu wema sana. Kuishi tu na mtoto wake vizuri, kaamua kunirudishia wema wangu. Asante Mungu.
Shem, nilikuja kukwambia nimevaa viatu ulivyonunulia na nguo na nimesuka
Kumbe Mage ni mrembo hivi.
kidogo.
You are so beautiful.
Asante.
Mage, hapo umekosa kitu kidogo tu. Ungepigana ushungi ili ujistiri. Ah, mashallah.
Shem, ukiniambia chochote mimi nitafanya.
Kweli.
Kweli.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Hakika wewe ni mrembo.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka
Asante. Niko ndani.
Sawa.
kupenda ila we mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Hey, hey.
Yaani wewe msichana mpumbavu wewe. Shika vitu vyako uondoke. Yaani wewe unamlagai mume wangu kakupa hela umeenda ukasuka na kakununulia nguo, si ndio? Sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Alafu sasa hivi sina shida na mfanyakazi. Umenielewa wewe? Naomba uondoke kabla sijakuchafua hiyo sura yako. Umenielewa wewe? Mshenzi mkubwa wewe, nataka uondoke. Yaani sasa hivi sina haja na mfanyakazi ndani ya nyumba yangu. Umenielewa wewe?
Dada, sirudi tena.
Wewe afu takupiga wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Ona sura yake ilivyokuwa ngumu. Wewe ondoka, chukua vitu vyako uondoke. Wewe nitakuvuruga, nitakuchafua wewe uso wako wewe.
Wewe.
Nini? Ondoka.
Wewe hebu mwache. Njoo Mage. Njoo Mage.
Ay, mbona hebu Bashadia.
Subiri. Hebu subiri.
Usinivuruge Bashadia.
Simama hapa. Njoo hapa Mage. Subiri. Simama hapa. Simama hapa. Unatakaje?
Nataka Mage aondoke. Sasa hivi sina haja na mfanyakazi.
Kwa nini hujanishirikisha?
Bashadia. Mtu mwenye heka heka, ukiamka unaondoka na hauagi. Kwa hiyo nilivyomtafuta, ulivyoniambia mke wangu, naomba sijui utafute mfanyakazi mimi nitakuwa nalipa. Ulinitafutia. Si uliniambia tu nitafute mfanyakazi utakuwa unamlipa? Na mimi sasa ndo nimeamua aondoke.
Mashadia, wakati tunamleta Mage tulishirikishana. Kwa nini wakati wa kuondoka unamuondoa peke yako?
Wewe unavyoondokaga hapa unaenda haurudi, unaingia humu ndani unaniambia sina kuuliza unakataa.
Wewe Mashadia, hebu mwache.
Bashadia.
Mwache Mage, njoo hapa. Mwache. Wewe Mashadia.
Mage
Usinipande kichwani. Nenda ndani. Mashadia, nimesema nenda ndani.
naondoka lakini sitaki kuingia humu ndani. Umenielewa? Ukiingia ndani nitakuchafua hiyo sura yako. Sitaki kuingia humu ndani. Ondoka.
Mashadia, Mashadia. Nenda ndani.
Sawa, naenda ndani lakini nitakukomesha wewe. Shenzi mkubwa wewe.
Mage. Wow. Pole kwa kilichokukuta. Naomba usijisikie vibaya na naomba turudi ndani afu tutaongea zaidi. Twende ndani. Twende.
Wewe ni mwanamke ambaye unastahili sana kuwa mke. Sijui unajua hivyo?
Bado sijakuelewa.
Okay. Utanielewa. Mage, tangu ufike hapa nyumbani kwangu umebadilisha sana taswira ya maisha yangu. Umenifanya niwe na furaha, umenifanya niwe na amani sana. Kwa sababu gani? Unanipikia chakula chako kitamu sana, unanifulia, unanitandikia kitanda. Kila nikipita huku na kuona wewe. Kubwa zaidi unanonifurahisha Mage, unampenda sana mtoto wangu na mtoto wangu anakupenda sana wewe. Niseme tu kutoka moyoni, natamani sana uje kuwa mke wangu.
Lakini hakijaeleweka hicho.
Mage, umesema vyema sana. Unajua Mage, katika maisha unaweza ukaenda sehemu fulani kwa jambo fulani, kumbe Mungu hajakupeleka kwa jambo hilo, akawa amekupeleka kwa jambo lingine kabisa. Wewe hapa kwangu ndio umekuja kwa ajili ya kufanya kazi, lakini nataka nikwambie Mungu hajakuleta kwa ajili ya hilo. Amekuleta kwa zaidi ya hilo. Amekuleta hapa kwangu ili uje kuwa mke wangu.
Na dada akijuaje?
Oh, umeuliza vyema sana. Na mimi nataka ajue. Yaani mapenzi yetu sisi hayatakuwa ya siri. Mimi mwenyewe nitamwambia.
Mwanange.
Kwa sababu kila kitu wewe unachonifanyia mimi siku zote kinaishi kwenye moyo wangu. Mage, nikuulize kitu. Unanipenda?
Bashadia, ndo nini hivyo?
Wewe
Hebu naomba ondoka hapa. Naomba ondoka hapa Mage.
Mashadia, Mashadia.
Niache! Unafanya nini? Mume wangu, yaani wewe ndio wa kunifanyia hivi mimi?
Sikiliza, wewe usinifanye mimi mjinga, umesikia? Sasa kwa taarifa yako yani. Kuanzia sasa hivi Mage ni mke mwenzio.
Nini? Mage huyu? Mage na yaani wewe Mage wewe uko hapa kwa ajili ya kuniharibia.
Mwache Mage.
Haiwezekani. Hivi unaongea kitu gani wewe?
Haiwezekani.
Eh? Umerogwa nini?
Wewe utakuwa umerogwa. Wewe usinione mimi mjinga. Hivi unajua sijui? Unadhani sijui? Wewe si umeomba 300,000 ili ukalizishwe na mwanaume, sio wewe?
Aka, kwa nini una ushahidi? Au unasikia maneno ya watu tu?
Wewe Mashadi, usinipande kichwani.
Nisikupande kichwani wapi na kani nyinyi ndio mnanipanda kichwani.
Usinikele. Usinikele.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Chiti wewe.
Eh?
Nakwambia usinanichiti.
Una ushahidi gani wewe? Una ushahidi baba Shadia? Nishasema mpuuzi atoke hapa.
Wewe Mashadi usinifanye mimi mjinga. Nimesikia mtaa mzima unasema kwamba mimi sikulizishi.
Ah.
Sio wewe?
Sio mimi. Ni uongo, ni uongo. Ushahidi uko wapi baba Shadia? Eh?
Jikoni pale sikukufuma unaongea na rafiki yako na simu. Hivi nakuja mama Shadia anafanya vile, yani nakueje? Mimi ndo alikuwa nasema mimi sijui nataka unioe, ukinioa nitakupenda, nitakulinda, nitakutunza. Yaani inakueje unatoka nje ya ndoa? Yaani unakueje yani? Unafurahi? Mimi sikufikishi kileleni. Serikali inakuja inaanza kukwambia, oh, tunakushtaki, umeua, umejeruhi. Hivyo unajua ni kiasi gani nimejeruhiwa mimi? Hivyo unajua kiasi gani mimi nimeumizwa katika maisha yangu? Au wewe unaangalia tu matokeo ya kile ambacho mimi nimekifanya bila kuangalia mimi nimepitia mambo mangapi? Hivi maisha yapoje? Wewe unataka mtu akupende vipi katika maisha yako?
Shemeji.
Unataka mtu akuthamini vipi wewe katika maisha yako?
Shemeji.
Yaani napita kule nasikia mtu anaongea anaongea, naangalia hivi kumbe ni wewe. Nikajua hapa unaongea na mtu, nashangaa nafika hapa sioni mtu. Una shida gani kwani baba Shadia?
Kuna mambo tu.
Yaani nimepita kule nasikia sauti mtu anaongea, naangalia hivi ni wewe. Una shida gani kwani?
Sina shida, ila bora nimekuona. Nilikuwa na mpango wa kukutafuta nikushukuru kwa taarifa zile ambazo umenipatia kuhusu Mama Shadia. Nashukuru sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia umethibitisha kuwa ni kweli?
Ni za kweli.
Yaani ninavyokuambia shemeji, Mama Shadia ni binadamu wa ajabu sana. Hivi unajua amepanga akuue? Amepanga akuue. Zile mali ndo zinamchanganya akili yeye na huyo mwanaume wake. Walichokipanga sasa hivi. Kwanza ninavyokuambia hapa, amesema siku ngapi hizi? Sijui kuna hela alikuibia, sijui ndo atakuibia pale, sikumsikia vizuri. Ila amesema kuna hela ataipata ambayo ni pesa yako. Anaenda kumpangia yule mwanaume nyumba nzima, ndo atakuwa anaishi huko. Huko nyumbani ndo hivyo, yani atakuwa anaishi huko, anaishi na huko. Hivyo yani atakuwa mwanamke wa hivyo. Ila mwisho wa siku watakuwa wewe ili yeye na mwanaume wake wahamie pale nyumbani kwako. Mimi shemeji yangu siongopagi. Nadhani ushajua kwamba mimi siongopagi. Kwa hiyo kazi kwako.
Mama Shadia
Huyo huyo Mama Shadia unayemwona wewe ndo mwanamke wa roho yako. Tatizo lako wewe mponji. Ukaniona kama mimi yani na kutaka wewe, sijui nataka ni kumbe mimi nilikuwa kwenye mpango wa kukomboa wewe mapema ili yasikukute makubwa. Ninavyokuambia hilo ni dogo sana. Kinachofuata atakuzika yule mwanamke wako. Endelea na mama Shadia yako, ila habari ndio hiyo. Kuwa makini.
kuniua.
Anataka kukuua, ile nyumba wakae na huyo kibenteni wake. Kwa hiyo akili kichwani mwako, wewe utaamua usuke ama unyoe. Kwa heri.
Mama Shadia kuniua.
Hodi. Hodi. Eliza.
Oh. Vipi tena mbona na mabegi?
Mungu amenifukuza.
Hey, mumeo amekufukuza. Kwa hiyo unaenda wapi?
Ndio. Nimekuja hapa kwa rafiki yangu Eliza. Maana si unajua wewe ndo kila kitu. Wewe ndo msiri wangu. Kwa naomba unistiri.
Nimefukuzwa. Nimekuja kwako. Wewe Hajra. Yaani umefukuzwa na mumeo uje kwangu nikustiri. Naanzaje mimi kustiri wake za watu? Wakati unaolewa nyumbani kwenu, wakati sherehe wamekufanyia, hii ndio njia ambayo ulipitia kwenda kwa mumeo. Ulitokea mundani ukaenda kwa mumeo mpaka umeachika unarudi mundani.
Eliza, yani jinsi nilivyokusaidia Eliza, leo unanifanyia hivi. Lakini Eliza, mimi ni rafiki yako, tumesaidiana mambo mengi, hasa mimi nimekusaidia sana Eliza. Umesahau? Leo hii nina matatizo, mimi nakuja kukulilia, wewe unaniambia hivyo.
Nisikilize aje nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Mimi sio mjinga kama hawa wajinga wengine. Hivi una akili kweli wewe? Haya, kimekukuta kipi ukaenda kumwambia mumeo kwamba mimi nilikutafutia bwana?
Eliza, mimi sijamwambia. Hivi naanzaje kumwambia ikiwa mangapi mimi na yeye tumeongea na sijawahi kumwambia?
Mnafiki wewe, mnafiki mkubwa wewe. Nisikilize. Umeona humu ndani kwangu sio kituo cha kulelea watu walioachika kwenye ndoa zao. Umenielewa Ajla? Na usichokijua, sitaki hata mazoea na wewe.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani unakuja na shida zako na kusaidia afu unanitia ubaya mimi kwa mumeo. Yule baba ananiona mimi sio, ananiona mimi sina akili kwa sababu yako yote wewe. Kwa nini tunavyochat, tunavyofanyaje usifute meseji zako? Haya, haijatosha unaenda kabisa kumwambia Eliza ndo kanitafutia bwana. Wewe.
Eliza, leo unanifanyia hivi?
Hivi ajua unajua kuwa wewe ni mpumbavu. Tena ni mpumbavu katika wapumbavu, uko mstari wa mbele. Na siku zote unaambiwa mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Dada umeakanyaga. Dada umeakanyaga. Hivi naomba nikuulize swali. Kipindi unaolewa huko nyumbani kwenu hukufundwa?
Eliza, nimefundwa kila kitu.
Ah, ulifundwa kila kitu. Kwa hiyo huyo kungwi wako alivyokufunda alikwambia mumeo akienda kukosea katoe siri zake nje. Mumeo asipokutizimizia mahitaji yako kamtolee siri nje. Ndio alivyokufundisha kungwi wako. Ushindwa kuvumilia mumeo uje utoe siri za mumeo nje.
Hapana Eliza jamani, wewe si rafiki yangu Eliza.
Sikiliza, huo usungo wako ndio uliokuponza. Kama kwenu alikufundisha, mama yako alikufunza, hukutaka kumsikia, ukaniona mimi ndio mwema sana kwako, imekula kwako. Sitaki ajira, naomba utoke. Naomba uondoke.
Eliza, nisaidie hata Jado apokee simu yangu.
Hata Jadu apokee simu yangu. Wewe si uliona Jadu ndio mwanaume wa maisha yako? Nenda sasa kwa Jadu wako. Nenda.
Lakini
Toka! Wewe.
yangu. Eliza.
Tena nisikuone. Yaani nikitoka nisikukute.
Eliza.
Toka!
Eliza, Eliza. Eliza nakuomba. Eliza. Eliza rafiki yangu.
Wewe usinipigie makelele.
Eliza nisaidie, sina sehemu ya